Dada baada ya kumaliza kufunga geti, mara ghafla akashangaa kama kapigwa radi hivi. He, nini jamani? Mbona hii nyumba imegeuka imekuwa kama hoteli? Nini kinachoendelea hapa? Du, goma linaanzia hapa. Dada, mbona uliniua? He, nilikuua? Nakuuliza tena, mbona uliniua? Sasa mimi nilikuwa kwa ajili ya nini? Dada, kwa nini uliniua? Haya, nilikuua. Sasa unasemaje? Nimekuua. Sasa unasemaje wewe? Wewe sasa hivi umekuja kama mzimu. Dada, sikiliza, mimi sio dada yako. Wewe ni dadangu wa kambo. Acha ujinga. Du, jamani, yaani wewe umekuja kuja tu kama mzimu. Natamani sana uwaambie hao kitu ulichonifanyia, kwa sababu inaniuma sana. Unataka niwaambie? Yaani niwaambie, unajua ulichonifanyia wewe? Umenifanya kuonekana mbaya kwa watu wote. Umedhulumu nafsi yangu. Wote watu hapa wananiona ndani mimi mbaya. Unaonekana wewe mtu mwenye akili, mimi sina akili. Unafikiri mimi napenda hivyo vitu eh? Sasa dada, nakuomba ujaribu kuambia wote kitu kilichotokea. Nakwambia hivi, siwezi kunyanyua mdomo wangu na kuambia watu hiki chote kilichotokea. Kama unataka shari iwe shari tu, kama mbwai iwe mbwai. Siambii mtu kitu chochote. Nakwambia hivi, ukiendelea kunifanyia ujinga kama huu, nitakuua wewe, nitakuua pamoja na huu mzimu ulionao hapa. Dada, mimi sina mengi ya kuongea, lakini waambie watu hivyo. Nimesema hivi, siwezi kunyanyua mdomo wangu na kuambia watu kitu chochote kinachoendelea. Hasa na ukiendelea kufanya kitu kama hiki, nitakumaliza. Dada akamnyonga kama unavyoona hivyo, mama. Basi akaanguka bana. He, kumbe ilikuwa ni ndoto. Binti anaitwa Mirabella alikuwa akiota zake usiku, ghafla akastuka kutoka kwenye ndoto, akawa anaita Jasmine, Jasmine. Wakati anaita basi hivyo, basi dadake Jasmine naye akawa amefika, akawa anamuuliza vipi, vipi mdogo wangu, mdogo wangu vipi, kuna shida gani? Dada, kuna ndoto naota, ni ndoto mbaya sana. Ndoto gani hiyo? Yaani ndoto tu ikufanye ulie na kutoa machozi hivi dadangu? Hebu niambie hiyo ndoto inahusu nini? Hapana, sitaki kuambia kwa sababu nahisi utaogopa. Yaani mimi niogope ndoto? Hebu acha utoto dadangu, hebu niambie vizuri nikuelewe. Dadangu, sikia, kuna kitu nataka nikueleze. Huyu mama tunaishi naye hapa nahisi anatufanyia vitu vibaya sana. Dadangu, sasa tutafanyaje? Ndo baba kamuoa huyo mwanamke, tutafanya nini sasa? Mimi natamani tufanye kitu kwa sababu huyu mama ni mchawi, yani ana roho mbaya, yani huyu sio mtu mwema kabisa, ni shetani. Basi siku ya pili Jasmine pamoja na Mirabella walikuwa wakicheza zao hivyo. Basi baada ya kuchoka kucheza nje, basi wakamfuata mama yao wa kambo, wakamwambia mama, tunahisi njaa. Nini? Mnahisi njaa? Sasa mimi niwafanyie nini? Kwanza mnaingiaje ndani mna uchafu? Yaani mnaingiaje ndani mna vindala vyenu hivi? Hebu vinyanyueni hivyo vindala nivione kama ni visafi ama vichafu. Fanyeni haraka! Fanyeni haraka! Basi wakawa wanacheki na kushangaa, huyu mama vipi? Wakachukua zile ndala na kunyanyua zao juu kama unavyoona hivyo. Mnaona? Mnaniletea ujinga. Basi mama hao wakawatia mabanzi kama unavyoona hivyo wote wawili. Wakaanza kupiga kelele na kulia. Nawaambia hivi, mimi nikiwa naongea mtaki kunirudishia kitu chochote. Hasa wazi nitawamaliza nyinyi watoto wajinga kabisa. Basi Mirabella akawa anamwambia kwamba jamani mama, tutukane, tupige unavyojua, lakini sipendi kabisa ya maneno unayoniambia. Haiwezekani unaniambia kitu kama hiki. Mama yetu kipindi yuko hai hakuwahi kutuambia maneno machafu kama haya, na hakuwahi kuchukua mkono na kutupiga sisi mama. Hiki kitu unachotufanyia sio kizuri kabisa, hatujapendezwa nacho. Haya, mnasemaje sasa? Na mimi sio mama yenu. Mnachotakiwa kuniita mimi ni mama yenu wa kambo. Wajinga, vipiringiti nyinyi, washenzi kabisa. Basi baada ya muda kidogo mwamba akawa amerejea naye kutoka zake jobu. Kama unavyoona hapo, basi mama Vanessa alienda kumpokea. Ilikuwa mahaba ni uwe. Lakini mzee alishangaa, mbona watoto wangu wanalia hivyo? Mama akawa anasema hapana, niliwapa simu yangu kuchezea, itakuwa baada ya kuwanyang'anya tu akili zao zime lose control. Basi kama unavyoona hivyo, mtoto Jasmine akamfuata baba yake, akawa anataka kuongea naye. Vanessa akawa anasema mme wangu, nenda basi ukapata hata maji ya moto huko. Wewe mama, hebu niache niongee na baba yangu. Aya, hebu niache nizungumze na vijana wangu, malaika wangu. Basi baba akawa anataka kusikiliza watoto wake wanasemaje. Basi Mirabella akasema kwamba mimi leo sijaenda shule, ni sababu tu sijapata ada. Ndio tatizo hilo tu mtoto wangu. Yaani hilo tatizo ndio liofanya mlie. Lakini Vanessa akawa anawacheki, atamani kabisa hawa waongee na baba yake. Basi baba akamwambia kwamba kesho nitawapatia hela ya ada na mtaelekea shuleni. Lakini baada ya mzee kuondoka, basi akamwambia hivi, nyinyi kesho itafika, baba yenu si ataondoka, Nitawaonyesha adabu. Si mnajifanya mnajeuri? Hiyo kesho itafika lini sasa? Ah, hawaamini eh? Hawaamini. Vanessa, Vanessa. Mimi Vanessa mtanijua vizuri. Basi kesho asubuhi na mapema Vanessa akamuita Jasmine na kumwambia hivi, vipi mama, mbona umeniita? Nasema hivi, nenda jikoni kaniandalie chakula kizuri kabisa. Mama sijui eh? Unasemaje? Hujui kutengeneza chakula wewe? Mama yako mjinga huyo hakukufundisha kutengeneza chakula. Nasema hivi, kanitengenezee chakula haraka haraka iwezekanavyo. Basi Jasmine akawa anaondoka, akaitwa tena, njoo. Nasema hebu njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa, njoo. Njoo haraka. Nakwambia hivi, hicho chakula kinatakiwa kiwe kitamu na kiwe kitamu zaidi. Kisipokuwa kitamu, kitakachokutokea mimi na wewe tutajuana vizuri. Basi Jasmine akaondoka kwenda kuandaa chakula. Kwa upande wa pili huku tunakutana na mama yake Vanessa, na leo alikuja hapa kwa ajili ya kuomba nguvu. Akawa anasema kwamba mtoto wangu anahitaji nguvu kwa ajili ya kumsaidia kumcontrol mume wake. Hivyo nimekuja hapa ili muweze kunisaidia nguvu za mtoto wangu kupata hizi power. Bila shaka mama akapewa nguvu kama unavyoona hivyo, na hapo alikuwa anapewa maelezo tu kwamba hii nguvu hutakiwi kuitumia kwa nguvu. Mwambie mwanao aweze kumwekea hii dawa mume wake kwenye chakula, atajihisi mzuri na ataweza kumcontrol vizuri kabisa mume wake. Basi Vanessa bila kupoteza muda alipoipokea ile dawa akaanza kunuia kama alivyoelekezwa kabisa na kuhakikisha kila kitu alichokifanya kiwe sawa. Basi mume wake baada ya kurejea akashangaa kuona ile dawa, na hapo akawa anamuuliza, hii nini mke wangu? Basi Vanessa akamwambia kwamba hii dawa nimepokea kutoka kwa mama yangu, ni dawa nzuri sana, itaimarisha ulinzi katika miili yetu, iko vizuri eh? Basi mwamba akawa anamwekitia mke wake kwamba anaumwa, hivyo akaanguka na kuanza kupiga kelele, jamani nisaidieni, nisaidieni. Lakini mwamba si alikuwa anamwekitia. Basi akaamka hivyo akawa anacheka kabisa na kusema kwamba mume wangu, mke wangu, nilikuwa nataka nijue tu hii dawa kama inafanya kazi vizuri. Hivyo Vanessa akawa anashangaa zaidi. Kumekucha tena, Jasmine alimfuata mama yake na kumwambia kwamba mimi na mdogo wangu Mirabella tunahisi njaa mama, tunaomba ukatuandalie chakula, utupakulie hata kidogo tu tule. Mnasemaje? Kwa mimi nitoke zangu hapa niende nikawaandalie chakula huko? Hivi mna akili timamu kweli nyinyi? Eh? Mna akili timamu? Mama, tunahisi njaa, hebu ondoka hapa na wewe, njaa gani hiyo? Ninasema hivi, mama yenu mwe huyo aliyefariki huko hakuwafundisha kupika, leo hii mnakuja kuniambia mimi niwapikie? Basi Jasmine akawa anarudisha, akapigwa banzi, akaambiwa kwamba nilikwambia hivi, mimi nikiwa naongea hutaki kunirudishia kabisa, na ukiendelea kunifanyia kitu kama hiki nitawapiga mabanzi mpaka hayo matama yatapasuka. Mama, kwani unatufanyia kitu kama hiki? Kipindi mama yetu yupo hakutufanyia vitu kama hivi. Sasa mimi mwenyewe ndo mama sasa hivi, na hiki chote unavyoviona hapa ni vya kwangu, na nakwambia hivi, kuanzia leo unatakiwa kuniita Vanessa full package. Basi leo Jasmine pamoja na Mirabella walikuwa wakifanya zao usafi, lakini wakati wanafanya usafi ili waelekee maskuli, basi dada mtu akaja akamwambia, nyinyi mbona mnaenda shule? Tunafanya usafi na msubiria dada yangu. Dada yako yupi? Hebu ondoka zako nenda shuleni wewe, acha wewe huu. Ala dada, hebu twende shule. Haya dada yangu, nenda, nenda, nitakukuta shuleni huko. Acha nipambane na huyu mama. Kitaeleweka? Mimi Vanessa. Hey, Mirabella, nakwambia hivi, nenda jikoni, katoe uchafu wote ulioko kule jikoni, hakikisha panakuwa vizuri na urudi hapa. Haya, Mirabella akaondoka. Wakati anaondoka akaitwa, njoo, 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 njoo. Wewe hebu njoo hapa, njoo. Katoto kajinga kweli haka. Mirabella, nakwambia hivi, nenda kule jikoni, kuna tray la machungwa, hakikisha unalileta hapa. Mirabella bila wasiwasi akaenda akaondoka na akaleta tray la machungwa kama unavyoona hivyo. Mwamba akiwa amemcheki tu. Nasema hivi, chukua machungwa, zunguka kila kona ya nyumba katika huu mtaa, hakikisha unawauzia ya machungwa. Mimi? Yaani mimi nikauze machungwa? We mama kweli mwehu kweli eh? Unaniambiaje? Nasema hivi, siwezi kwenda kuuza mimi machungwa mama, siwezi. Basi mama akapaniki, akamchukua mtoto kwa nguvu, akakimbia. Wakati anakimbia basi akamfuata kwa nguvu na kumtwisha yale machungwa. Nenda kauza huko, hakikisha unayamaliza yote, urudi na hela ya ada. Ondoka haraka. Mjinga kweli. Mirabella alipotoka hapa nje akayamwaga machungwa na kusema kwamba mimi siwezi kufanya ujinga. Mamangu alikuwa hai, sikuwahi kufanya vitendo vya kijinga kama hivi. Yaani huyu mama yetu amekuja amekuwa kituko kabisa katika hii nyumba. Yaani mimi nikauze mayai, nikauze machungwa. Hey, Hiki kitu hakiwezekani, ujinga kabisa huu sipendi. Basi Vanessa akaja akamwagia maji akasema hivi, ninachokwambia utakifanya tu, na sasa nafuata maji mengine mpaka utaelewa. Leo mamake Vanessa alikuja tena kwa wachawi, na leo alikuwa na issue moja tu. Aliwaambia hivi, mtoto wangu anapitia wakati mgumu sana. Kile kitoto chake cha kambo alichokikuta pale kinamtesa sana. Hivyo anaomba nguvu, anaomba nguvu kwa sababu anaelekea hata ndoa yake kuikosa. Lakini wachawi wakamwambia hivi, kwa sasa anatakiwa kuwa makini. Siku zote upendo unahitaji kutoa kafara. Hivyo ili mapenzi yake yawe matamu na ya kuenjoy, anahitaji kutoa kafara. Du, mamaka akaondoka akakimbia. Lakini pia baada ya Jasmine kutoka maskuli, basi akamkuta dada yake yuko nje na analia. Lakini babake pia naye akawa anagonga zake hodi, lakini hakufunguliwa. Alipoingia ndani akawaambia kwamba, yani mimi nagonga mlango hapa kwa muda wote huu lakini hamnifungulii. Mko serious kweli nyinyi? Basi mtoto akasema, baba hauko serious kabisa. Watoto wakaondoka, lakini mzee akawa anashangaa, haya machungwa yameletwa nini hapa? Mbona hii familia inataka kuwa ya ajabu sana? Nini kinachoendelea jamani hapa? Du, ni hatari kinoma noma. Basi baada ya mzee kuingia ndani, Jasmine alikuwa naye, walikuwa akipiga story. Vanessa naye akaingia akamuuliza Jasmine, wewe mdada, umekuja kufanya nini hapa? Naongea na baba. Aliyekwambia uingie kwenye chumba cha mume wangu ni nani? Auntie Vanessa. Eh? Siku hizi mama yako unamuita Auntie Vanessa? Tangia lini nimeanza hii tabia? Yaani mume wangu, kama ukijui hiki kitu ndo nakutana nacho kila siku hapa. Yaani hawa watoto hawana heshima, wananitesa mimi jamani. Hebu wafukuze mume wangu bana. Mama, mbona unadanganya? Mnahisi nadanganya? Hehe. Basi part 1 ikawa imeishia hapo.